Mi naitwa Ombeni Sanga, ni mbunifu wa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia wanafunzi kufanya experiment mbalimbali za sayansi. Vile vile nabuni vitu vingi ambavyo, lakini vingi ambavyo nimevipa kipaumbele ni vile ambavyo vitasaidia wanafunzi kukuza uelewa wao zaidi dhidi ya masomo wanayosoma kwa nadharia ili kuipeleka kwa vitendo. Niliamua kufanya ubunifu wa vifaa vya kufundishia mashuleni baada ya kuona watoto maisha ya siku hizi yamebadilika, watoto hawachezi ile michezo ya zamani, labda kuchezea udongo, kuunda vitu kwa udongo, kuunda vitu vya kwa mbao, kwa mabati, kutokana na maisha yamebadilika. Kwa hiyo unakuta watoto wanakosa skills za mikono vile vile na hakuna wazazi nao wako busy na mambo yao, wanashindwa kuwa guide. Unakuta watoto wanakosa ule ubunifu, wanakosa ile yani hand experience wanakosa. Kwa hiyo lazima tukaja na kit, kutengeneza kits au models ambazo wakizitumia kama mchezo wanakuwa wanapata kuelewa na kufanya mazoezi mbalimbali. Msaada mwingi ambao nimeupata COSTECH, kwa sababu nilianzia kwenye hub chini, nikubuni hub pale chini, ni ile yani ile guiding namna kufanya innovation, kwani yani innovation kutoka kwenye kubuni wazo, kutengeneza vile vile na kulifanya wazo kuwa biashara au kuwa solution kwenye jamii. Yeah. Lakini yani kunijenga zaidi, lakini kunisaidia kama kunisapoti, nafikiri wameanza kunisapoti hivi karibuni, wametoa ruzuku. Nafikiri mwaka huu ndio tutaonyesha vizuri kile gani tutafanya ili baadaye ili kuwatia moyo wazidi kuwapa ruzuku na watu wengine. Yeah, sababu ruzuku ikitumika vizuri ndio wanapata moyo na kuwasaidia vijana wengine. Kwa wanaoshiriki mashindano ya sayansi kwa sasa MAKISATU, nataka niwaambie kitu kimoja. Mashindano katika masuala ya sayansi ni kitu ambacho ni kwanza ni kitu ambacho ni kitu kimoja kati ya vitu 10 muhimu kwenye katika masuala ya sayansi. Manake hatufanyi sayansi ili tushindane tu. Tunafanya sayansi ili tutatue matatizo. Na isiwe ile ya kusema mtu anafanya innovation tu kwa sababu tu ya kushindana. Mwaka huu kuna mashindano nibuni kitu gani? Manake yeye mwenyewe anakuwa na ajira na ile kitu. Kwa hiyo manake akipotea yeye, manake na sera zetu zinakuwa zinashindwa kuiva.